Kwa wanaume, wanaume wanatamani kuwa wanawake.
Balaa zito.
Mambo yamekuwa vagalant.
Mm.
Yaani mwanamke atakujitutumua yani kwenye nyumba inaonekana yeye mwanaume. Wewe ni mwanamke tu mpenzi. Mwanaume naye mienendo anayoifanya inaona kabisa tafsiri yake wewe unataka kuwa mwanamke.
Mm.
Sasa wewe ufanyi kazi, unashinda jimu, unategemea nini? Yaani utakuwaje mwanaume?
Mm.
Jana tulikuwa na Makena hapa.
Mm.
Na jana tukutana nani, tulikuwa tunaongea kuhusiana na huu mjadala wa leo. Akasema sasa nyinyi mnazungumzia vijana, mzungumzie wanaume.
Vijana. Alikuwepo ni boss kubwa kule Bwaskar kule.
Kilombero Sugar ndio.
Yes. Unajua tukirejea maandiko matakatifu kwamba Mwenyezi Mungu wakati anafanya uumbaji, baada ya kuumba dunia hii akaja akamuumba mwanadamu. Na huyo mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu wa kwanza kabisa alikuwa ni mwanaume. Na Mwenyezi Mungu pasi na shaka alikuwa na kusudi lake kumfanya mwanaume kuwa wa kwanza na si mwanamke. Ila katika kuangalia kaona huyu mwanaume anahitaji msaidizi ili kuyaweza haya yote ambayo yamemzunguka katika hii dunia ambayo mimi nimeiumba na yeye akiwemo.
Ndio.
Lakini sasa ukiangalia sasa hivi tunaona kabisa wanaume baadhi, ila sio wote, sio wote, baadhi wanatoka katika lile lengo ambalo Mwenyezi Mungu alifanya kuwaumba wao.
Sio wote jamani. Wanachomoka kwenye kusudi.
Sio, unanielewa vizuri? Kitu ambacho ukija huku jamani, huku kwenye jamii tunakoishi jamani, wanaume sasa hivi ni wamekaa tu, wanatega mingo za wanawake. Anakwambia mimi namtafuta mwanamke ambaye ana hela, anafanya kazi, anihudumie, nimridhishe.
Juzi unapozungumza ilikuwa kwenye usafiri wa umma, amekaa mbele pale dereva na wanafahamiana wote, inaonekana ni madereva.
Ndio.
Sema dereva mmoja alikuwa amepata lift kwenye gari ya dereva mwenzie. Akaa anamwambia sasa, mimi sasa hivi nikipata mwanamke wa kunioa mimi niko tayari tu.
Can you
Maisha yenyewe yanaenda race kama hivi. Yaani nikipata mwanamke anafanya kila kitu, and he's serious. He was serious. Yaani mwanamke anafanya kila kitu. Ah, mimi naolewa tu. Kwani kuna shida gani bwana? Kuliko ni shida ambayo ninaipata. Nikasema Kwa hiyo hapo mama, unajua una kijana wako wa kiume, lakini mwenzako kijana huyo wako wa kiume unayemtegemea kama baba, kama kichwa, kama kiongozi, yuko tayari, yuko tayari kuolewa.
Balaa. Sasa mimi kitu anatafuta mwanamke amweke ndani, amhudumie.
Tutarudi. Kwa hiyo tumemwalika Mchungaji Salome Mlamba Ulimwengu atuele namna gani wanaume wanaweza kurudi katika ule uhalisia wao, katika lile kusudi la Mungu la mwanzoni kabisa la kumuumba mwanaume kama kichwa, mwanaume kama kiongozi.
Atusaidie kwa kweli. Ndio. Of course.
Kwa hiyo tutarudi kaa kwa kutulia. Mchungaji Salome Mlamba Ulimwengu.
Yeah.
Habari za leo mami?
Salama.
Karibu jamani.
Mhm.
Tueleze mama kusudi la Mungu kumuumba mwanaume, tukumbushane jamii hii, make mambo nafikiri wewe mwenyewe pia unaona mambo yanavyokwenda,
Pengine mwenzangu.
Yeah.
ndivyo sivyo? Karibu.
Amen. Nashukuru Mungu sana. Namfurahia Mungu kwanza kwa ajili yenu.
Asante sana.
Oh.
Ninavyofuata nukuu zenu naona hapa Mungu atajitwalia watu wazuri.
Amina, amina.
Wamama wazuri,
Tunapokea.
Asante.
wasaidizi bora, wanaoelewa kanuni.
Asante.
Swala la wanaume nafikiri Rita unajua ni kwa miaka nimeiongelea kwenye redio mbalimbali, na siku nyingine nipata neema kwenye TV ya taifa, nilipewa kipindi maalum kuongelea umuhimu wa taifa kulinda wanaume,
Ndio.
Sawa sawa.
kwa sababu tunapompoteza mwanaume tunalipoteza taifa,
Ndio.
Exactly.
na tunaposema kumpoteza mwanaume sio kwamba hawako, tunabaki na figa ya wanaume wanaovaa suruali, lakini ule wanaume haupo, haupo.
Ndio. Ndio.
Na ili mwanaume awepo, kinachotakiwa kuwa ndani yake ni roho ya ubaba. Ukishangaa kabisa, Mungu anaitwa baba na mwanaume anaitwa baba. Kwa nini? Na mimi nafanya utafiti mwingi, nilikuja kugundua Dr. Myles ameandika to be a father is a destiny. Baba anabeba hatima ya watu. Kuzaliwa mtoto wa kiume wa jinsia ya kiume, mtu anazaliwa, lakini kuwa mwanaume anatengenezwa.
Oh.
It's not automatically. Kwa hiyo kwa vipindi kama hivi kuna mtu anaweza akatengenezwa kuwa mwanaume, kuwa baba.
Ndio, ndio.
Na kama alivyotangulia kusema rafiki yangu hapa Yusta, aliongea kwamba Mungu alimtanguliza mwanaume.
Yusta, Yusta.
Kilichotangulia na maana ndio msingi,
Sawa sawa.
ndio msingi. Na Mtu yeyote anaitwa mwanadamu, ina maana ni mtoto wa Adamu, ni kopi ya Adamu. Kwa hiyo Mungu hajawahi kuumba mara mbili. Mungu aliumba mara hii
Moja.
Moja.
Akaumba mwanaume, akamuumba mtu mume na mtu mke kwa mjibu wa Biblia. Na alipodhihirika mtu kwanza ni mtu mume aliyedhihirika.
Ndio.
Lakini ndani ya huyu mtu, maana alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akaongeza wakatawale.
Wetu.
Tumfanye mtu mmoja lakini wakatawale. Ina maana ndani ya mtu kulikuwa watu.
Oh.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Na Eva amekuwa mtoto wa kwanza wa Adamu, ametoka ndani yake, na ndio maana akasema huu ni nyama ya nyama yangu.
Ndio.
Oh.
Wanyama wote wakufanana naye. Kwa unapomuona Eva unamuona Adamu. Na kwa kabla hajamdhihirisha Eva, Mungu alisema nitakufanyizia msaidizi anayefanana na wewe.
Oh. Unajua kuna kitu amezungumza hapa, nimeona kaufunuo kapya aka sijawahi kukasikia, kwamba mtoto wa kwanza wa Adamu ni Eva, kwa sababu Eva katoka kwenye nyama za.
Ni Eva.
Ndio maana wanawake tuna ile feeling kwamba mume wako unamuona kama baba.
Yes. Yeah, sio ni uhalisia.
Oh. Sawa sawa, sawa sawa.
Ni uhalisia. So nataka niwaambie wanaume, kitabu cha Malaki hiyo sura ya 4, kuna mtu alinukuu kwamba kwenye maandiko matakatifu, na mimi naomba tu niisome hiyo Malaki. Ni kitabu cha nabii mkongwe na nabii wa mwisho wa Agano la Kale.
Ndio.
Alisema hivi, katika vile vilitakiwa kutukia, matukio ambayo yalitakiwa kuja, Malaki anayaona, anaona siku za mwisho, anaona kuja kwa roho ya Eliya, anaona kuja kwa Yesu, na anaona vitu vingi. Lakini akasema katika siku hiyo ya mwisho, anasema Mungu ataituma, naomba nisome, ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Ndio.
Laana ya taifa, laana ya familia inaepukika kama roho ya ubaba inawageukia watoto. Kila mtoto anahitaji baba. Hatuhitaji wanaume tu wenye kuvaa suruali.
Sawa sawa.
We need a father. Na ukiangalia dunia sasa hivi, niliongea hata TBC, dunia sasa hivi inampoteza mwanaume.
Ni kweli.
Kama tunaanza kuona ndoa ya jinsia moja, ina maana mwanaume anafanya nini?
Anapotea.
Anapotea. Kama tunaanza kuona binti anajiita mwanaume, mwanaume anapotea.
Sawa sawa.
Ndio.
Mwanaume anapotea. Ni athari kubwa. Na cha ajabu, hii roho ya uharibifu unakuta hata mataifa makubwa, unakuta hata wasomi, mahakama inafungisha ndoa ya mwanaume mmoja kama mama na mwanaume mwingine kama baba. Inapotea, ubaba unapotea.
Sasa hapa inaweza ikawa sisi wanadamu hatujui, lakini mlengwa mkubwa ni baba.
Yeah.
Oh.
Anayelengwa ni kupoteza ile kusudi.
Sawa sawa.
Unaona hata wakati Yesu anapodhihirika alikuja, hakuita wanawake, aliita wanaume katika mitume 12. Kwa nini? Ukimpata baba, wanawake wanafuata. Na aliyekuwa anatafutwa ni ule wanaita nini, blueprint.
Oh.
Ndio ile kile kilichotengenezwa cha mwanzo ndicho kilichoharibiwa.
Oh.
Wale wanaojua maandiko, Eva alipokula tunda hakuna kilichotokea.
Ndio.
Unaelewa? Kwa sababu hakuwa na mbegu ya kuendeleza watoto. Lakini Adamu alipokula tunda, automatically shetani akajua nimemaliza.
Oh.
Adamu atakufa na kila anayezaliwa na Adamu anafanya nini?
Anakufa.
Anakufa. Kama tuwape na vichambo vyao.
Ambacho nataka kumwelewesha mtu katika maandishi ya mfalme aliyetawala na akapendeza moyo wa Mungu, anaitwa Daudi.
Waelewe.
Ndio.
Katika Zaburi ya 82 mstari wa 5 alisema vitu vikubwa vitatu. Kwa English nasema they know nothing, they understand nothing, they walk in darkness.
Tafsiri yake.
Yes.
They know.
Hawajui kitu na hawaelewe kitu, wanatembea gizani.
Ndio. Ndio.
Alafu kinachofuata, misingi ya dunia ina shake, inatikisika. Kwa shida kubwa ya mwanadamu ni kupewa jukumu usilolielewa. Inaitwa dilema. Mtu aliye kwenye dilema iko kama iko njia panda. Unapewa rasilimali lakini haupewi maelekezo, haujui. Unapewa jukumu ambao uelewe ukweli kuhusu lile jukumu. Tuna watoto wa kiume, tuna wanaume ambao hawaelewi. Na shida ya kwanza, kama wewe mwenyewe hujielewi, ina maana utatumiwa na mtu kwa matumizi anayotaka yeye.
Wow.
Sawa sawa.
Hata wewe binti usipojielewa,
Ndio.
na hata watoto wa kiume wasipojielewa, nini inachowafanya hata wanaume sasa wanakimbia wanaume wenyewe?
Sawa sawa.
Ndio kama ile ulikuwa unasema mtu yuko tayari haolewe na mwanamke. Vijana yuko tayari ajibadilishe. Lengo la Ibilisi ni kuharibu lile kusudi la Mungu, kile cha mwanzo, na kile ndo Yesu alikuja kurestore.
Ni kweli.
Mwanaume akikaa sawa, jamii yote Rita inakaa sawa
Ni kweli kabisa.
Ndio.
automatically. Wanawake huwatafuti, wanaume wakiwa sawa, wanawake na watoto wanafuata.
Ni kweli.
Kwa hiyo hii ndio kusema mwanamke anapatikana ndani ya mwanaume.
Yes. Na hata kama tujiambie kwamba mimi simuhitaji mwanaume, Mungu alijua. Mungu alijua. Kilicho cha muhimu pale ni ile identity. Mwanamke na mwanaume ni sura ya nani? Ya Mungu. Sasa kama wewe ujielewe, utataka utambulisho ndani ya mtu. Unatakiwa kuwa na personal identity kama Eva, ili uende kumsaidia Adamu ipasavyo. Lakini unatakiwa kucopy identity yake, kwa sababu kama yeye mwenyewe amepotea, and then na wewe mnapotea.
Ndio, sio kisa kile cha Abigaili na yule mfalme aitwa nani?
Unaelewa?
Naamani.
Nani alienda kwa Daudi, mume wake alikuwa Nabal, na Biblia inasema alikuwa mrembo, mzuri, intelligent, lakini aliolewa na mwanaume tajiri mwenye pesa, lakini mpumbavu na mkatili.
Nabali. Mpumbavu.
Unaona ile picha ya kukaa kwenye nyumba?
Mpumbavu na mkatili mwanaume huyo.
No, usianzie pale, ana hela,
Eh.
Ndio.
ana nguvu kwenye jamii,
Sawa sawa.
Ndio.
lakini mpumbavu na
Na mkatili.
Ndio.
mkatili.
Oh.
Unaweweseka hivi hivi, hata kama una degree zako, huna mwelekeo,
Ndio.
Kabisa kwa mwanaume namna hiyo.
anakulet down kila eneo. Kwa sababu gani?
Sawa sawa.
Haelewe ubaba.
Ndio.
Ubaba unabeba maisha ya watu. Kuna maana kadhaa ambayo iko hapa imeandikwa. Baba ni source, baba ni sustainer. Sustainer ni yule anaye muhimili. Baba ndiye chanzo.
Ndio.
Baba ndiye anayeendeleza kile alichokizaa. Hizi characteristics za baba, asiposimama hapo, anakuwa mwanaume tu mwenye suruali.
Ndio.
Sawa sawa.
Baba ndio source, ndio kwake ndio watu wanatokea. Tunaitwa wana Adam.
Ndio.
Na unaweza kuona wewe uko mweusi nini? Wao mweupe, unaolewa na mwanaume mweusi, ukazaa mtoto copyright mweusi kama yeye, kila kitu yeye.
Ndio.
Mungu amekupa wewe tumbo tu la kubeba mbegu, lakini mwenye source. Na ndio maana shetani alijua ameenjoy, ukishaharibu mbegu unaharibu kila kitu.
Ni kweli.
Ndio. Mtazani sasa.
Yeah.
Nini kitakachomea?
Lakini tuje sasa kwenye mtazamo wa kitaifa, wanaume wetu wanasimama wapi?
Haya, hapo hapo kwenye mtazamo wa kitaifa wanaume wetu wanasimama wapi? Hiyo alipata nafasi kidogo ya kuzungumza na wananchi mwenzangu mtaani huko na wenyewe tupate mtazamo wao juu ya hii mada. Ehe. Mama, tueleze walisemaje wananchi wenyewe na watajitambulisha majina yao eh?
Mimi nadhani tuwasikie wao wenyewe. Sawa sawa.
Swali letu la msingi lilikuwa ni lipi lile tulokwenda kuwauliza?
Kwamba yani kwa nini wanaume siku hizi wanakwepa majukumu yao?
Kwa nini mwanaume anakwepa majukumu yake? Na hili swali lilikuwa ni zuri na perfect kwa sababu ya tafsiri ya mwanaume ambayo Mchungaji Salome ameitoa hapa. Ehe. Haya, tunarudi tuwasikie wananchi.
Naitwa Juma Makamba, mzee wa Salasala. Binafsi baadhi yetu sisi wanaume tunakimbia majukumu kwa sababu tu ya kutokuwa na vipato. Changamoto ya kazi ndio inayochangia watu wanashindwa kuhandle majukumu yao, lakini ni wasihi wanaume wenzangu wapambane zaidi katika kujitafutia riziki ili kuweza Majukumu yao katika familia zao. Nafikiri jambo hili linapaswa zaidi wanaume kujitambua na kuhakikisha wanafanya yale ambayo yanapaswa kufanyika katika familia zao, hasa kutekeleza majukumu yao. Nafikiri kikubwa ni kubadilika tu na kuheshimu familia ili kutekeleza majukumu. Asanteni.
Kwa jina naitwa Siza Kitego kutoka Mwananyamala kwa Kopa, Dar es Salaam, 88.1. Kikubwa sasa hivi kilichopo ni hali ya uchumi. Kiukweli, yani hali imekuwa ngumu sana kiasi kwamba kiuhalisia kama mtu alikuwa anahudumia familia yake kwa kusuasua, kwa msimu kama huo au kipindi kama hichi ambacho vitu vingi vimepanda bei, lazima atapata kisingizio, sababu kama mwanzoni alikuwa anasuasua, sasa kwa hali hii tulionayo sasa hivi kila kitu kiko juu, kila unapogusa sukari, mafuta, si nini, kila kitu kipo juu. Kwa hiyo lazima atakwepa tu kuhudumia familia, hiyo haina mjadala. Kikubwa kinachotakiwa sasa hivi ni kusaidiana, kuna baba wala nani. Kwa hiyo kimsingi hata kama mama anajiweza, basi amsaidie majukumu baba, tusaidiane. Wakati kama huu ndo yani ndo ile unajua nani upo naye kwenye shida na raha, sababu baba ndio kwa wakati wake amefight, ameweza kuhudumia familia, lakini kuna wakati mambo yanakwama, lakini sio kukimbia moja kwa moja. Wapo kweli wanaokimbia, lakini wapo ambao wanaamua kuhudumia, ila kipato kinaposhuka au mambo yanapokuwa magumu, ndo hapo anaonekana kama amekwepa majukumu yake. Siza Kitego kutoka Mwananyamala kwa Kopa, Dar es Salaam.
Huyu wa mwisho anatupokea.
Balaa zito.
Yale tunaongeaga Vodacom reconnecting na buffering. Mtandao gani huu lakini?
Balaa zito. Balaa zito.
Jambo ulimwengu.
Yeah.
Umesikia sasa, mbona hili ni swali tu la kuchombeza, lakini ndio hiyo ili baba, tafsiri nyingine ya baba jamani aliisema hapa pasta kwamba ni majukumu, baba ni kiongozi, baba wewe ndo msingi.
Ni kweli.
Sasa msingi ukishaharibika inakuwaje? Na maoni ya wananchi umeyasikia, kwa nini wanakimbiaga majukumu hivi? Sababu umezielewa pasta?
Mm-hmm.
Walichokisema vipi?
Nimeelewa. Lakini kama nikiangalia sasa hivi, baba wa sasa hivi na baba wa enzi zile ya babu zetu ni tofauti. Enzi zile babu ndo alikuwa anatafuta, bibi anakaa tu. Kwa hiyo aliitwa baba kwa sababu peke yake alivaa suruali, aliitwa baba kwa sababu peke yake ndo angejenga, alileta mahitaji ya mule ndani. Lakini leo unaweza kumwendea binti unamwambia nitakuletea nyumba, anasema na majumba.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Nitaleta gari, anasema mimi na magari. Gesi ndo usiseme na gesi na kila kitu. Na saa nyingine hata watoto wanakuambia unamkuta na wawili tayari.
Ni kweli.
Ndio.
Unanielewa? So nini nakufanya kuwa mwanaume pale? Ana manyumba, ana magari, ana ofisi, ana kila kitu.
Eti kitu gani kitamfanya awe mwanaume?
Wewe mwanaume kwa kitu gani? Kwa confusion ya role na purpose, kusudi na jukumu ni vitu viwili tofauti. Sijui unanielewa? Kusudi la Mungu kumuumba mwanaume ni kuwa baba. Naweza kukubeba kama baba hata kama una kila kitu chako. Na unaweza kuwa na kila kitu chako, ukikosa baba uko chini.
Oh.
Hebu uende uangalie wadada wako maofisini, lakini psychologically yuko down, anahitaji baba.
Ni kweli.
Na mwanaume angejielewa hata kama ana kitu anajua mimi ni baba. Baba analea mke, analea mtoto na analea familia, analea jamii. Chanzo nimesema hapa, baba ni source, ni chanzo.
Ndio, ndio.
Pili ni anaye sustain, anayestawisha.
Sustainer.
Sustainer ni muhimili na pia anayestawisha. Alafu tatu ni supporter, unaelewa?
Ndio.
Alafu founder, anayeanzisha. Alafu pia ni kinga na ni mlezi na ni mtangulizi na ndo mwalimu.
Du.
Ndio maana Eva hakuambiwa na Mungu kwamba usile tunda, aliyeambiwa ni nani?
Jamani, yote hiyo.
Ni Adamu.
Adamu.
Na mimi Eva anapokula tunda namletea Adamu. Adamu anapokula yeye ndio mjinga zaidi, yeye ndio alipewa instruction. Unaelewa? Kwa hiyo watu wanasema aliyeanzisha dhambi ni mwanamke. Sawa, yeye alikula, lakini wewe uliyepewa maelekezo haukusimama kwa nafasi.
Kwani ulienda kinyume? Sawa sawa.
Du, se.
Kwa hiyo kama hatuna wanaume waliosimama kama baba, taifa halina mwelekeo, cheo hakitatulea.
Kabisa.
Nakumbuka nilipewa nafasi siku nyingine na Kamanda Kova, nilikaa na mapolisi. Nikaongea nao.
Wa kike kwa wa kiume.
Unaweza wote makanali, ilikuwa morning call. Na aliniita kuongea nao hili kwa sababu niliandika proposal. Akasema hii kitu ni kizito. Na nilivyoenda kuongea nikasema unaweza kumfunga mwenziwe pingu kwa kosa lile lile ambao wewe unafanya nyumbani.
Sawa sawa.
Se.
Watoto wako wako wapi? Mke wako ana amani? Wewe una cheo kikubwa, kwa sababu kuwa waziri sio shida. Ametoka wapi? Kila taifa lina nguzo kubwa tano. Nguzo ya kwanza ni jamii, yani ni mtu. Alianza wa kwanza ni mtu. Na Rita, kama mkandarasi atajenga gorofa lazima aweke msingi wa gorofa.
Ndio.
Kuna wanaume ambao maisha yao ni kama msingi wa gorofa. Kila mtu atajenga pale juu na msingi hauonekanake, lakini ukijua kama msingi uko imara, unaona uimara wa jengo.
Sawa sawa.
Se.
Lakini ukiona jengo limeshapiga makreki, unajua huko chini kuna shida. Kuna wanawake hivi tunaongea wana kreki, watoto wana kreki, kwa sababu msingi ndio
Ni kweli.
Tawakali anacheka.
unabeba watu.
Tawakali, mbona unacheka?
Yeah. Sasa
Maneno mazito haya.
Kabisa.
baba akishakuwa na kreki anazalisha vijana wa kiume walio na kreki
Ni kweli.
wote.
Kumbe pasa hii tabia wanaume wanazalisha watoto wanatelekeza ni mbaya eh?
Yes.
Oh, balaa zito.
Hakuna mtoto wa Kariakoo, hakuna mtaa uliozaa mtoto. Watoto wa mitaani, kuna mtaa uliozaa mtoto.
Kwa mfano kama katika ile nalolisema juzi nimeona video moja ni watoto, kuna basi lilisimama likagundua chini ya uvungu wa lile basi kuna watoto.
Se. Oh.
Yaani watoto ina maana wametoroka huko kwao wanaenda mkoa mwingine, wamejificha chini ya basi. Umeona ilivyo hatari? Na mimi nakumbuka ilikuwa mwaka 2008 kuna watoto Arusha niliwahi kuwauliza, ni wadogo kweli, kule wanawaita machokora. Nikauliza mmoja anakwambia kwa ametoka Iringa.
Yeah.
Amefikaje pale Arusha? Ni ametumia njia hiyo hiyo, anakwambia tunajificha chini ya yale magari makubwa yale. Tunaning'inia mpaka tunafika Arusha. Amesema nimeondoka nyumbani kwa sababu ya baba na mama wanagombana kila siku.
Yeah. Yeah. Na mimi nao mpaka hivi na kijana.
Kwa hiyo sasa hivi sio swala la mwanamke, ni swala la mwanaume. Maana wanaturushia mtoto mbaya ni wa mwanamke, mzuri ni wa mwanaume.
Mwanaume. Hata Biblia inasema ile kwa sababu wewe ndio unaulizaa, wanakutupia, si wewe ndio utamlea. Hata kama ameharibika kiasi gani watakuletea wewe.
Ndio.
So what are we supposed to do?
Na hiyo hiyo kwa kumalizia.
Mungu anachotaka ni kwamba ndani ya huyu mtoto wa kiume tumtoe baba.
Sawa sawa.
Aha.
Anaweza kuwa mtoto wa kiume lakini hajawa baba.
Ni kweli.
Lakini wewe unapewa jukumu, hata wewe mwanamke unaweza kumtengeneza baba ndani ya mtoto.
Ndio, ndio.
Sawa sawa.
Na mtengenezaji.
Mnamtengenezaje? Kwa kumweka kwenye maadili ya kimungu. Rita, ukitaka samaki aishi mweke baharini.
Kabisa.
Ndio.
Ukitaka mmea ustawi utaunganisha na udongo.
Oh.
Na bidhaa inayoitwa mwanadamu haikutoka ndani ya chochote kama sayansi inavyosema. Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ukitaka mwanadamu astawi, mrudishe kwa aliyetoka. Mungu ndiye atamfanya mwanadamu kuwa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mahusiano ya Mungu na Mungu mazuri yanazaa baba mzuri.
Ndio.
Good.
Na baba akiwa mzuri anazaa watoto wazuri, tunakuwa na society nzuri, nguzo ya pili.
Sawa sawa.
Sawa sawa, sawa sawa.
Tukiwa na society nzuri, tunaenda kwenye elimu, educational system. Leo mwalimu anamwambia mtoto achana sijui na kuvuta sigara, yeye mwenyewe anavuta sigara. Unaelewa?
Mwalimu mwenyewe pombe tu.
Educational system yetu na yenyewe nguzo iko pembeni. Ushoga kila kitu kiko kule.
Hatari.
Unaelewa? Aha, education system ikiwa mbovu, kule ndo anatengenezwa waziri, anatengenezwa nani? Wewe unafikiriaje kama waziri naye akiwa mbovu?
Hatari.
Unaelewa?
Balaa zito.
Aha, unaelewa?
Balaa zito. Ndio.
Sasa nini kitazalika? Taifa.
Ni ubovu tu.
Kwa hiyo
Taifa linatoka kwa huku. Kwa hiyo ndio maana siku hiyo nikiongea na mapolisi nilikuwa nasema tuangalie huku, tusidharau huku. Tuanze na huyu mtu mmoja, akiwa bora anazaa watu wazuri.
Ni kweli kabisa.
Zamani Rita, ilikuwa ukiingia eneo ambao kuna woga woga, ukiona mwanaume unakimbia utembee naye. Sasa hivi utamkimbilia mwanaume wewe?
Ndio. Asubutu. Yeye mwenyewe anaogopa.
Ndio waharibifu wakubwa wanatuua.
Yeye mwenyewe.
Ndio.
Lakini kwenye jamii zamani ilikuwa ni tukitembea kwenye giza tukimwona mwanaume tumkimbilie, atatulea na roho ya ubaba.
Anakuwa salama.
Ndio.
Lakini sasa hivi ndio huyo mbakaji, ndio huyo mlawiti.
Lakini sasa anabaka hata watoto wa nyumbani kwake na mabinti.
Kabisa.
Kwa hiyo wanaume waelewe walipewa jukumu kubwa na Mungu. Wewe ni baba, anayetusikiliza ni baba, na Mungu awabariki kwa kuweka kipindi kama hiki.
Amina.
Ndio.
Lakini vingepewa muda zaidi na hiyo discussion ingeenda zaidi kwenye jamii. Sio mnaenda nyinyi tu mtuite na sisi walimu tuongee na wale
Sawa
Sawa
watu, kwa
sawa.
sawa.
sababu kuna mtu tu angeambiwa Angetengenezwa.
Ni kweli.
Shukran Pastor.
Yeah.
Thank you for coming.
Amen.
Ai, jamani mimi nimesisimka.
Ah. Jamani.
Itabidi sasa iwe kesho, no way. Muda umeisha.
Yani kwa kweli.
Kipenga extra ndio hiyo inakuja. Pastor jamani, Mungu akubariki.
Mungu awabariki na nyinyi, Mungu
Tunafurahi kuwa na nyinyi.
Kabisa, ubarikiwe sana.
awabariki sana.
Jamani.
Na sisi msikilizaji hatuna la ziada.
Yeah.
Tushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia ile 4 kamili za asubuhi. Mimi naitwa Yusta Msowoya la Super Presenter, somo mwenye mwili wake, jicho la miraba miwili, kimo cha Hashim Thabiti.
Nyie.
Unanipata pale Instagram Yusta Msowoya la Super Presenter, Facebook pale follow page yangu Yusta Msowoya, somo mwenye mwili wake. Hakika tumebarikiwa, mimi mama jamani na watoto wa kiume. Yani napenda kuwalea watoto wangu katika yale ambayo Mchungaji Salome Mlambo Ulimwengu amesema kiukweli.
Hatari mama, shughuli unayo. Kasema ndio.
Ili taifa letu likapone na akawe baba Albert wangu. Naam.
Ndio, na mimi na watoto wa kike na wa kiume mmoja anaitwa Collins.
Ndio.
Mwendo ni huo. Naitwa Rita Chualo jamani. Instagram napatikana Rita_Chualo, Facebook MC Rita Chualo. Tunawaachaje leo sasa shogangu?
Vinyago. Anakwambia silazimishi kupendwa mie. Omar Sosha.
Nyie hatari.
Aka.
Kesho jamani saa 4 mpaka 6 kamili mchana.